Okay, kwa muda mrefu umekuwa hapo Canada, ni bidii gani unazotumia kufanya mziki wetu uweze kujulikana sasa masikioni kwa wazungu?
Juhudi ninayoifanya ni kukitambulisha Kiswahili. Kiswahili kama lugha yetu
Mhm.
ninataka kuweza wao wazungu waweze kuona thamani ya hiyo lugha, kwa sababu hata ukiangalia watu wengine wa nchi zingine, wa Spanish, wa China, wanatumia lugha zao.
Mm. Mm. Mhm. Okay.
Lakini ninachofanya tu ni kwamba ninapoenda mahali kama ni kuimba, naweza nikaweka tafsiri ya Kiingereza. Lakini juhudi kwa kweli ninayofanya ni kukitambulisha Kiswahili chetu.
Tunaona kwamba mwimbaji wa Bongo Flava yule nani Diamond anatumia pesa nyingi sana kuwekeza kwenye kujitangaza kwa kutumia nguvu kufanya collaboration na wanamuziki wengi wa kimataifa mbalimbali na wa Ulaya ili kwamba muziki wake ujulikane. Kwako wewe unafikiria nini kuanza kuwatafuta waimbaji wakubwa ili kuweza kufika mbali? Je, unaona ni sahihi kufanya hivyo?
Mimi kama Milca, nachoweza kusema tu ni kwamba Mungu anatoa kipaji cha pekee kwa kila mmoja. Kwa hiyo nachoweza kusema tu ni kwamba ukimwamini Mungu kwamba amekupa kitu cha pekee wewe kama wewe, kwa hiyo uamini kwamba atakionyesha kwenye ulimwengu. Na sisemi kwamba ni vibaya, inategemea lengo lako katika kumtafuta huyo mwimbaji mkubwa ufanye naye kolabo. Kwa hiyo sisemi kwamba ni vibaya, lakini kitu cha kwanza jithamini wewe mwenyewe. Uthamini kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako. Kwa sababu kama ni mpango wa Mungu kuweza kuonekana kile alichoweka ndani yako, kitaonekana tu na ulimwengu na kitamrudishia Mungu utukufu. Then lakini kushirikiana kwa lengo la kushirikiana sio mbaya. Lakini kama unashirikiana na mtu kwa sababu ya kukuinua wewe, hapo unakuwa ni kama nafasi ya Mungu umeiacha kidogo, kwamba mimi namtegemea sasa mwanadamu. Na neno la Mungu linasema kwamba
Namtegemea binadamu.
amtegemee mwanadamu. Sasa unajua mbele inasemaje, lakini kwa hiyo mimi nachoona ni kwamba umtegemee Mungu katika kile alichokupa, kwa sababu kila mtu yuko unique, ana kitu cha pekee ambacho Mungu amempa.
Yeah. Sasa ukiacha njia ya kuuza muziki kwenye online kwa njia ya iTunes, labda Amazon mtandaoni, unaona njia gani nyingine ambayo ni rahisi kuweza kutangaza mziki wetu hasa kwa nchi hizi za nje, mziki wetu wa Injili wa Tanzania?
Mimi ninachoona ni kwamba ni vizuri sana tukatumia media zetu tulizonazo kama redio, televisheni, lakini pia pengine wakati mwingine mtu mwingine anaweza akawa labda hana uwezo wa kuweza kujitangaza kwa kutumia media hizo, lakini tuna Facebook, tuna Twitter, YouTube ambazo tunapata kwa bure bure kabisa.
YouTube,
Kwa hiyo SoundCloud na vitu kama hivyo.
SoundCloud. Mhm.
Kwa hiyo tunaweza tukavitumia hivyo kwa ajili ya kujitangaza, kutangaza kazi zetu na kwa ajili ya utukufu wa Mungu.
Naam. Ukiacha kupendeza kwako pamoja na familia yako, mziki unaona umekupa heshima gani wewe?
Kitu ninachoweza kusema tu ni kwamba mimi kama Milca Kakete si mburudishaji, ni mwabudu. Na kama neno la Mungu linavyosema katika Yohana 4:24, kwamba Mungu anawatafuta wamwabuduo katika roho na kweli. Kwa hiyo mimi ni mmoja wao wa wale waabuduo katika roho na kweli. Ninapenda, ni maombi yangu kwamba niendelee kuwa mwabudu, sio mburudishaji. Kwa hiyo heshima inakujaje sasa? Neno la Mungu linasema kwamba mtu akinitumikia, Baba atamheshimu. Kwa hiyo mimi ninapomtumikia Mungu katika roho na kweli, utukufu unamrudia yeye, alafu yeye ananiheshimu. Kwa hiyo heshima yangu itatokana na jinsi gani ninavyomtumikia Mungu. Yeah.
Hivi ni jitihada gani ambazo unafanya kuweza kuwasaidia wanamuziki wa Tanzania waweze kufikia mahali hapa ulipo wewe?
Kwa kweli umbali, kwa sababu siko nchini, ule umbali wakati mwingine unaweza ukasababisha pengo la mawasiliano na ule ukaribu. Lakini kwa kupitia mitandao tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Facebook, inatusaidia kuweza kuendelea kuwasiliana na kuweza kusaidiana pale ambapo ninaweza kusaidia au mimi pia nikasaidiwa na mwingine. Ni kusaidiana, sio kwamba mimi tu kusaidia. Wote tunajifunza. Kwa hiyo kupitia mitandao naweza nikasema kwamba tunasaidiana, na yeyote ambaye anakuwa na swali juu yangu anaweza akanipata kwa Facebook. Kwa hiyo ni rahisi zaidi. Yeah, napatikana kwenye Facebook, inakuwa ni rahisi kwangu.
Ndio mtumishi, nadhani tunakaribia kufika sehemu ambapo tunatakiwa kwenda, lakini kuna swali moja hapa kidogo unaweza ukajibu haraka haraka.
Ndio.
Ni mwimbaji gani ambao unatamani sana kwa Tanzania labda ufanye naye kazi basi?
Kwa kweli niseme ukweli ni kwamba ningetamani nifanye kolabo na umoja wa waimbaji, sio mwimbaji mmoja, kwa sababu napenda ule umoja. Kwa hiyo samahani kama nitakuwa sijajibu kama unavyotegemea, lakini sina mwimbaji mmoja na mjumuiko wa waimbaji.
Sasa una jumuiko wa waimbaji wote, waimbaji mbalimbali.
Yeah.
Okay.
Ningependa nifanye na waimbaji mbalimbali.
Aha, okay, sawa.
Yeah.
Ndio mtumishi, kuna siku gani unadhani utarudi Tanzania?
Ndio. Tanzania ni kwetu, unajua, ni nyumbani, na hata mwaka jana tu nilikuwa nyumbani. Kwa hiyo kwa muda huu Mungu ametaka niwe hapa, lakini naamini ya kwamba kwa sababu ni nyumbani kule, wakati wowote tu. Yeah.
Kwa hiyo una maoni gani kuhusiana na wanamuziki wa Tanzania? Una jambo gani ambalo ungependa kuambia wewe?
Jambo moja tu ni kwamba kukumbuka wito. Wakati ambapo Mungu anatuita, na ni vizuri tunapoenda mbali, tunapoenda mahali fulani hatua kadhaa, tuangalie tulikotoka, kuweza kukumbuka ule wito ambao Mungu alituita toka ile mwanzo wa huduma zetu. Kwa hiyo ni muhimu sana, ni jambo la muhimu sana kuweza kukumbuka Mungu alikokutoa au ule wito ambao Mungu aliweka ndani yako, kwa sababu tukikumbuka ule wito ni rahisi kuweza kumsikiliza Roho wa Bwana anasema nini katika huduma zetu. Kwa hiyo kitu cha muhimu ni kumsikiliza Roho Mtakatifu wakati tunaendelea na ile safari ya huduma, ikiwemo ni hiyo sasa kukumbuka ule wito. Yeah.
I say, safi sana. Kwa hiyo najua kwamba umetoa albamu kadhaa. I mean, mpaka sasa hivi una albamu ngapi ambazo umezitoa kwa ujumla ambazo zinapatikana madukani?
Album ya kwanza nadhani wanaweza wakakumbuka watazamaji, ilikuwa inabeba wimbo uliopendwa sana, Natamani Kufanana na Wewe. Ule ni wimbo ambao kweli uligusa mioyo ya watu wengi, na hata Mungu alijitwalia utukufu kwa kuweza kumponya mtu ambaye alikuwa anaumwa ukimwi kupitia ile kanda. Kwa sababu hatuna muda mwingi wa kuweza kusema ushuhuda wote, lakini Mungu atukuzwe kwa ile kazi aliyoitenda kupitia ile kanda.
Kushuhudia ilivyokuwa.
Kwa hiyo bado inapatikana kwenye maduka ya MBC Hot Media.
MBC Hard Media.
Yeah. Na kwa hiyo mtu yeyote ambaye amekuwa akijiuliza labda kwamba ni kwa muda mrefu sasa, je, bado inapatikana? Inapatikana kwenye yale maduka.
Okay.
Na baada ya hapo kuna kanda ingine ambayo nilitoa ambayo inaitwa Mwanangu Njoo, na yenyewe inapatikana MBC Hot Media.
Okay.
Na sasa hivi kuna album ambayo inaitwa Nakung'ang'ania ambayo iko jikoni.
Nakung'ang'ania, nimesikia sana kuhusu albamu.
Yeah, kwa hiyo Nakung'ang'ania, kama wengi ambavyo mmekuwa mkisubiri. Hata hivyo, kwanza kabla ya kuendelea, niwashukuru sana kwa uvumilivu wenu, mmeisubiri kwa muda sasa. Hivi karibuni itakuwa inatoka. Kweli niwashukuru sana na
Kama ile.
Yeah, kwa hiyo itakuwa iko mbioni kutoka kwa kweli. Lakini kabla ya kumaliza katika hilo ni kwamba kuna, kama nilivyosema, natamani kufanana na wewe, ile ilikuwa ni ya kwanza. Kwa hiyo kuna toleo la pili la ile album ya kuabudu ambayo sasa hii itakuwa inaitwa Nataka Nikuabudu.
Ya kuabudu. Okay, kwa hiyo itakuwa na baadhi ya nyimbo za remix za ile albamu ya kwanza kama Natamani utakuwemo.
Ya, kutakuwa kuna sawa sawa. Kutakuwa kuna Natamani remix.
Okay. Kwa hiyo tuseme albamu ya Nakung'ang'ania tunatarajia ni lini itatoka?
Kwa hiyo yeah. Kwa kweli naweza nikasema tu sio muda mrefu sana.
Itakuwa kwenye CD na DVD au?
Yes.
Okay.
Yeah, zote zitakuwa zinapatikana, yeah.
Una mpango wote labda kufanya uzinduzi, labda tamasha la uzinduzi, vitu kama hivyo wanavyofanya labda kule nyumbani maybe?
Bado sijafikiria sana lakini yeah, namsubiri Bwana. Sijafikiria sana kuhusiana na hilo, yeah.
Ya, na safari ya Tanzania hivi karibuni inakaribia.
Yeah.
Okay.
Yeah, kwa hiyo wasubirie tu kwamba kuna mambo mazuri yanayokuja.
Yanakuja.
Na kama tunavyoongea hapa niko na bosi wangu hapa Alex kutoka Kingdom Media. Kwa hiyo maelezo mengine anayo kutokana na hiyo album inayokuja ya Nataka Nikuabudu ambayo itakuwa ni toleo la pili la Natamani Kufanana Nawe. Kwa hiyo maelezo mengi anayo yeye mwenyewe, lakini tusubirie tu kwa hamu kwamba kuna mambo mazuri sana kutoka kwa Milca Kakete hivi karibuni.
Amen, amen. Basi sisi kama wapenzi wako tunatakiwa tuendelee kukuombea na tunazisubiria hizo albamu kwa hamu kubwa sana, na vile vile tulikuwa na encourage kwa ambao hauna albamu zake, unaweza ukaenda kwenye maduka ya MBC Heart Media pale Kariakoo na maeneo mengine, na unaweza ukapata nani albamu za dada Milca Kakete.
Amen.
Wakati tutakuwa tukikujuza sana kwenye kipindi chetu hiki cha Chomoza kuhusiana na maendeleo ya hizi albamu zinazokuja na kama kutakuwa na tamasha, vitu vyote, uendelee kuwa unaangalia kipindi hiki cha Chomoza, utapata mengi sana kuhusiana na dada Milca Kakete. Basi tunashukuru sana.
Asante sana.
Mungu akubariki sana. Na kutoka Kingdom Media ni mimi Alex Joseck, tuko hapa katika jiji la Cincinnati, Ohio, USA.
Amina, amina.
Mungu akubariki. Asante.